Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Tusimame kwenye kusudio letu, tutende sawasawa na itupasavyo. Kwenye ujana kuna fursa nyingi sana. Kwenye ujana kuna fursa nyingi sana. Sasa hivi nyinyi ni mashahidi, tumeanza kuwa na imani ya kupata bila kufanya kazi, na vijana wengi, Baba Askofu, sasa hivi changamoto kubwa inayotukabili ni vijana wengi kuishi kwa ndoto. Kitembea huku mtaani, vijana wengi sasa hivi wanafikiria kamari. Nilikuwa naongea na kijana mmoja siku moja, nikakutana anatembea na vikaratasi virefu vingi amevishika. Nikamwambia, vipi wewe, hivi vikaratasi mbona umevikumbatia sana? Akasema, hapa ndio kuna mamilioni. Nikamwambia, mamilioni ya nini? Akasema, yani hii hapa nikifanikiwa na milioni 2, hii nikifanikiwa nina hii, hii ikifanikiwa ni hii. Nikamwambia, sasa kufanikiwa kuna kujaje? Akasema, huu ni mkeka, usipochanika mambo yako yanafanya nini? Yananyooka. Eti mkeka, ameenda mahali anaenda kukisia mechi ya timu mbili kwamba itashinda hii goli kadhaa, atayefunga ni fulani, kipindi cha kwanza au cha pili ana milioni 2. Alafu akitoka anaenda anakumbatia hivi, anasema Mungu naomba nisaidie. Yaani Mungu anasaidia kamari, Mungu analinda kamari, Mungu anawezesha wewe kufanikiwa kwenye kamari. Ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwako, eh? Ndio kusudio la Mwenyezi Mungu kwako? Hilo ni tatizo kubwa sana. Tuache maisha ya kufikiri kimiujiza, tufikiri kwa uhalisia. Maisha hayaji kwa lele mama. Baba Askofu ametueleza namna ya umuhimu wa kutafuta ujuzi. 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 Ukipata ujuzi, uhakika wa kuwa na kipato ni mkubwa sana. Mimi juzi nilikuwa natafuta kimeza tu, kistuli cha kuweka vitu vyangu. Nimezunguka Mlowo na Mbozi karibu nikose. Mpaka nikapata fundi mmoja kule nyuma anaitwa Kiando. Tena na yeye hayupo, ana workshop yake, naye akaniambia baada ya siku 3 ndio nikifuata. Kama kuna mtu angekuwa alitengeneza, lakini alijiandaa kwa kusoma ufundi seremala, akawa na hiyo vistuli 10, maana yake ningeambiwa ukienda kwa John pale utapata nini? Nikichukua stuli leo, kesho nikitaka kitanda nitaenda kwa nani? Nikitaka kabati nitaenda kwa nani? Kuna vijana wangapi ambao wamejitengenezea line kwa kuweka shughuli zao za ufundi hadharani, ili mtu anapotaka shughuli zile au bidhaa zinazotokana na shughuli zake azifuate kwake moja kwa moja, asitaabike kutafuta. Hatutimizi wajibu wetu, tunaacha wajibu wetu uwe mzigo kwa wengine. Na sasa hivi wengi tumekuwa mzigo kwa wazazi. Kweli si kweli?